فوزي غلام ينقذ الموقف، ما زالت الخطورة دائما، ما زال الدفاع متفكك شوية، كره صعبة وساماتا يتوغل، بو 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 جول، أو بو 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 جول. ساماتا يفعل ما يشاء بدفاع المنتخب الجزائري.
Pembeni sasa Faridi Musa Malik anaweka cross sasa, Samatta Mbwana. It is Captain Diego Mbwana Ali Samatta, icon ya soka la Tanzania, nyota wa kimataifa huyu anayecheza under.
Wakati huo Tanzania ilikuwa ikiondoka kutoka katika mfumo wa chama kimoja na kuridhia kwenda katika mfumo wa vyama vingi. Hii ilikuwa ni miaka 30 iliyopita, yani mwaka 1992, lakini zilikuwa zimebaki siku 8 pekee kabla ya kuutamatisha mwaka 1992 na siku 2 kabla ya siku ile ya kuzaliwa Masihi Yesu Kristo. Familia ya Ali Samatta ilibarikiwa kupata mtoto wa kiume iliyemvika jina la Mbwana Ali Samatta, ambaye huyo alikuwa ni mtoto wa pili katika familia yao. Hii ilikuwa ni mara baada ya yule kijana wao Mohamed Samatta. Huenda ubongo wa mzee Ali Samatta pamoja na majirani zake waliokuwa wakiishi huko Mbagala hawakutaraji kama siku moja wangelimpata kijana mwenye ushujaa ambaye miguu yake imeleta pesa nyumbani, heshima mtaani na hata kuzungumzwa kote ulimwenguni. Kwa sasa ni mchezaji mwenye profaili kubwa ambayo inatazamwa na walio wengi barani Afrika. Mshambuliaji huyo mwenye urefu wa futi 6 alianza karia yake ya kusakata kabumbu katika klabu ya Mbagala Market, ambapo muda mchache baadaye akatimika klabu ya African Lyon. Huko aliitumikia African Lyon kwa miaka 2 pekee kabla ya kuonwa na wekundu wa Msimbazi Simba wenye makazi yao huko Kariakoo. Mbwana Ali Samatta alianza kwa kuitumikia klabu ya Simba kwa kucheza michezo kadhaa, lakini baadaye akaigomea klabu ya Simba kutokana na kutotimiziwa stahiki zake ambazo aliahidiwa mapema angelipewa, ambazo ni nyumba pamoja na gari. Mbwana Ali Samatta akakaa nje kidogo na baadaye wakamuita tena mezani. E bwana, Mbwana Ali Samatta akakubali kurejea katika klabu ya Simba baada ya kukaa mezani na kutimiziwa zile stahiki zake. Mbwana Ali Samatta alifanikiwa kuichezea klabu ya Simba katika michezo 25 ikiwemo ya Ligi Kuu Tanzania Bara, michuano ya mabingwa barani Afrika pamoja na michezo ya kirafiki, huku akiingia kambani mara 13 pekee. Safari yake ilikuwa kama imewiva kutoka katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba na kuelekea katika klabu ya TP Englebert Mazembe, kunguru hao wa Afrika, kutoka pale Lubumbashi nchini Kongo. Hii ilikuwa ni mara baada ya Mbwana Ali Samatta kuonyesha kiwango bora wakati wa mechi kati ya TP Mazembe pamoja na Simba Sports Club iliyochezwa katika uwanja wa Taifa, huku Simba ikipoteza kwa kipigo cha bao 3-2 na Mohamed Samatta kuwachachafya na kufunga bao la kufutia machozi kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Uwezo mkubwa aliuonyesha Mbwana Ali Samatta ulimfanya Moise Katumbi, bosi huyu wa TP Englebert Mazembe ya pale Kongo Lubumbashi, kutosita kuingia mifukoni mwake na kujipapasa kuzama mezani tayari kuitafuta saini ya mchezaji huyo Mbwana Ali Samatta aliyekuwa na uwezo mkubwa kipindi hiko. Na kama Simba Sports Club hawakusita kumwachia Mbwana Ali Samatta aende akaendeleze future yake, kwani muda mchache baadaye Mbwana Ali Samatta alifanikiwa kujiunga na klabu ya TP Englebert Mazembe, ambapo huko unaweza ukasema safari yake ya kisoka ilianzia hapo, kwani Mbwana Ali Samatta alifanikiwa kuchukua mataji kadhaa akiwa na klabu hiyo ya TP Englebert Mazembe, ikiwa ni pamoja na mataji ya ligi kuu ya pale Kongo, huku mwaka 2013 akishiriki katika michuano ya CAF Champions League. Mbwana Ali Samatta alionyesha kiwango bora muda wote alipokuwa pale TP Englebert Mazembe na kuonyesha upinzani mkubwa kwa wachezaji nguli wa kipindi hicho wa TP Englebert Mazembe, akiwemo Trésor Mputu Mabi ambaye alikuwa na uwezo mkubwa, watu wakikadiria kama ni mlisi wa Samuel Eto'o, lakini haikuwa hivyo. Mbwana Ali Samatta alionyesha kiwango cha kumpiku mshambuliaji huyo. Mbwana Ali Samatta alijihakikishia namba katika kikosi cha kwanza cha TP Englebert Mazembe Na hata ulipofika wakati wa michuano ya klabu bingwa barani Afrika, Mbwana Ali Samatta alimwonyesha meneja wake kile alichotumwa uwanjani. Hii ni mara baada ya kuibuka mfungaji bora wa mashindano ya klabu bingwa barani Afrika akimaliza na mabao yake 9. Mabao hayo hayakufikiwa na mchezaji yoyote katika michuano hiyo, na Mbwana Ali Samatta akatunikiwa tuzo ya mfungaji bora wa mashindano hayo ya CAF Champions League. Ni kama nyota yake ilianza kung'ara Mbwana Ali Samatta, kwani muda mchache tu baada ya kuibuka mfungaji bora wa mashindano ya CAF Champions League akafanikiwa kutwaa tuzo ya mchezaji bora barani Afrika kwa wachezaji wanaocheza ligi za ndani, akimpiku mchezaji mwenzake kutoka katika timu ya TP Englebert Mazembe na raia wa Kongo, akiibuka na kula 127 huku mpinzani wake akipata kula 88 pekee.
Player of the Year, based in Africa, and the winner is Mbwana Ali Samatta.
Hapo ndipo Watanzania walipoanza kumtolea zaidi macho Mbwana Ali Samatta, wakihisi atakata ile kiu yao ya matumaini ya kumwona mchezaji wa Kitanzania akicheza katika moja ya zile ligi kubwa pale barani Ulaya. Kweli Mbwana Samatta alianza kuyaonyesha matumaini hayo, kwani muda mchache tu baadaye, baada ya kutwaa tuzo hiyo ya mchezaji bora wa Afrika kwa wachezaji wanaocheza ndani, Mbwana Ali Samatta alisajiliwa na klabu ya KRC Genk yenye maskani yake pale Ubelgiji. Akiwa anaianza safari yake na kuagwa na Watanzania walio wengi, safari yake ilikuwa ndefu mpaka kutua katika viwanja vya timu ya KRC Genk. Mbwana Ali Samatta alisindikizwa na baraka nyingi za Watanzania. Huenda zilikuwa ni chachu ya mafanikio yake, kwani muda mchache akajihakikishia namba katika timu hiyo. Hii ilitokana na uwezo wake wa kulichungulia lango la mpinzani wake, na kocha akamwamini na kumpa nafasi katika kikosi cha kwanza. Mbwana Ali Samatta hakumwangusha kocha wake, kwani alimpa kila kocha anachohitaji. Alifunga kila mechi ambayo KRC Genk ilikuwa inahitaji ushindi, iwe nyumbani ama ugenini. Mbwana Ali Samatta alionyesha kiwango bora na kumaliza kama mfungaji bora wa ligi hiyo. Na baadaye Mbwana Ali Samatta aliongoza KRC Genk katika michuano ya UEFA Europa League, ambapo huko alikutana na vilabu vikubwa barani Ulaya. Haikuishia hapo, Mbwana Ali Samatta alifanikiwa kutoa ubingwa wa pale Ubelgiji katika ligi ijulikanayo kama Jupiler Pro League, na baadaye akafanikiwa kwenda kucheza katika michuano mikubwa barani Ulaya, UEFA Champions League, na kuwa mchezaji wa kwanza kutoka Tanzania kushiriki katika michuano hiyo ya UEFA Champions League. Mbwana Ali Samatta alikutana na vilabu vikubwa zaidi wakati huo ikiwemo Liverpool, ambapo KRC Genk ilipokea kipigo cha bao 2-1, huku Mbwana Ali Samatta akilifungia KRC Genk bao la kufutia machozi mbele ya beki bora wa dunia wa kipindi hiko Virgil van Dijk. Mbwana Ali Samatta
Mbwana Samatta, and it's one apiece against the run of play. He must be mystified. Liverpool, Heinen, not far away.
aliwaonyesha Watanzania kuwa yeye ni professional player na hajaenda kule kuuza machungwa, la hasha. Mbwana Ali Samatta alikuwa na mafanikio ya ajabu na nyota yake iliwaka mno kipindi hicho, kwani muda mchache baadaye kocha wa Aston Villa akiwa anamsakama mshambuliaji wa kuinusuru klabu ya Aston Villa kushuka daraja katika ligi kuu ya English Premier League alitoa moja kwa moja kunasa saini ya Mbwana Ali Samatta aliyekuwa akikipiga katika klabu ya KRC Genk. Na Mbwana Ali Samatta ni kama alifika pazuri, kwani alifika wakati ambapo Aston Villa inakwenda kucheza fainali ya Carabao Cup dhidi ya Manchester City. Nakumbuka wakati huo Tanzania na maeneo yake yote yalisimama, viunga vya pale Mikocheni B viliruhusu TV zake na skrini zake kubwa kuonyesha mtanange huo wa Carabao Cup kati ya Manchester City dhidi ya Aston Villa.
Na kule vijijini ambako umeme ulikuwa bado haujafika, lakini watu walikuwa na taarifa za Mbwana Ali Samatta, walituni masafa tofauti tofauti tayari kumshuhudia kijana wao Mbwana Ali Samatta akikipiga dhidi ya Manchester City na kukutana na wachezaji mashuhuri akiwemo Fernandinho, Johnston, Ederson na wengineo. Lakini haikuwa bahati kwa upande wa Aston Villa, kwani walikubali kupoteza fainali hiyo kwa kipigo cha bao 2-1. Lakini ilikuwa bahati kwa upande wa Mbwana Ali Samatta ambaye alimpa zawadi baba yake aliyesafiri kutoka Tanzania mpaka kwa Malkia Elizabeth, kwani alifunga bao la kufutia machozi kwa upande wa Aston Villa.
Avec Mings. C'est en utilisation maintenant. On compte notamment sur le numéro 10, Jack Grealish. Oula, Stones qui s'est manqué, à Villa d'en profiter. El Ghazi. El Ghazi, il était super ce centre. Et ça change sans doute tout dans cette finale.
Na kuwanyenyua Watanzania walio wengi waliokuwa wakimtazama kwa utatu, wakihisi yeye pekee ndiye aliyebaki kuitimiliza ile ndoto ya wachezaji wa Kitanzania kucheza barani Ulaya iliyokuwa imefifishwa na Mrisho Harrison Ngassa, mwamba wa Ziwa Victoria, ambaye alikwenda kujaribu lakini hakufanikiwa katika klabu ya wagonga nyundo West Ham United. Mbwana Ali Samatta hata hivyo hakuwa na kiwango bora baada ya michuano hiyo ya Carabao Cup. Hii ilimfanya kuondoka kabisa katika kikosi cha kwanza cha Aston Villa kipindi hicho, na baadaye akatimkia zake katika klabu ya Fenerbahce kule Uturuki, ambako huko walitumikia mechi chache na kutimkia kwa mkopo katika klabu ya Royal Antwerp hapo hapo Uturuki, ambako huko anakipiga mpaka sasa. Sina shaka nawe Mbwana Ali Samatta umeonyesha kiwango kilicho bora, Watanzania tumekuona, tumeuona uwezo wako Mbwana Ali Samatta, umefanya makubwa, nasi tu nyuma yako tunakuombea, kwani hata katika timu yetu ya taifa Mbwana Ali Samatta licha ya kutochukua kikombe chochote, lakini amekuwa ni mchezaji kiongozi mwenye uwezo mkubwa.
Pembeni sasa Faridi Musa Malik anaweka krosi sasa, Samatta Mbwana. It is Captain Diego Mbwana Ali Samatta, icon ya soka la Tanzania, nyota wa kimataifa huyu anayecheza.
Harrison Ngassa
Nao walifanya haya haya kwao mjini Praia.
Na mwangalia Baraka Mpenja Mudathir Yahya Abbas anatoa pasi vyema kwa Mbwana Ali Samatta ya captain ya ragel muhtaram jiddan ya ragel kwaisin jiddan Samatta kamutaka Tanzania fil match anapachika bao la pili Mbwana Ali Samatta.
Pembeni sasa Faridi Musa anaweka krosi sasa, Samatta Mbwana. It is Captain Diego Mbwana Ali Samatta, icon ya soka la Tanzania,
Unaweza kuona mashabiki wameamka katika uwanja huu wa Taifa.
Pembeni sasa Faridi Musa Malik anaweka krosi sasa, Samatta Mbwana. It is Captain Diego Mbwana Ali Samatta, icon ya soka la Tanzania, nyota wa kimataifa huyu anayecheza Android.
amefanya kila lililo ndani ya uwezo wake Mbwana Ali Samatta, kwani ukiachana na Mrisho Harrison Ngassa, yeye ndiye anayefuata katika upachikaji wa mabao kwenye timu ya taifa Taifa Stars. Mungu akusaidie, Mungu awe nawe Mbwana Ali Samatta, kwani Watanzania wote tupo nyuma yako, tunakuangalia wewe mchezaji wetu unayekipiga hapo barani Ulaya. Umefungua njia kwa vijana wa Tanzania ambao wanakipiga soka hapa nyumbani, nao wanatamani siku moja wawe kama wewe. Asante kwa kusikiliza makala hii fupi ya Mbwana Ali Samatta. Ulikuwa nami Meshack Walola katika makala hii iliyoandaliwa na Oswald Mwasote.